Bwana Yesu asifiwe. Kwenye pointi hii ninatamani nizungumze vitu vichache ambavyo utanielewa. Ili kutimiza maono yako uliyoyaandika, unahitaji kuwa jasiri sana kiasi cha kushika mkia wa nyoka. Kiasi cha kushika mkia wa nyoka. Watu wote tunafahamu ni rahisi sana nyoka kumshika kichwani asikuume, lakini ni rahisi sana ukimshika mkiani aweze kukuuma. Mungu kati ya jaribio la kwanza ambalo alikuwa anapima ujasiri wa Musa ni kumwambia Musa, itupe hiyo fimbo chini. Alipoitupa ilipogeuka kuwa nyoka, akamwambia kamata huo mkia. Anaangalia ujasiri wako. Kuyaendea maono ulio nayo sio kazi rahisi. Lazima ukubali kukamata mkia wa hiyo nyoka. Maono ulio nayo ndiyo hiyo nyoka yenyewe. Manake ni magumu vibaya mno. Usipokuwa na makini yatakujeruhi 20 na 24. Hakikisha unakamata huo mkia wa nyoka. Na ninakwambia ukichukua tu hatua ya kukamata, Mungu atageuza hiyo nyoka itakuwa fimbo kwenye maisha yako. Usiogope maono magumu uliyoyaandika, usiogope mipango migumu uliyoiandika. Unaona ni mipango migumu. Umeandika kujenga nyumba ya mabilioni ya fedha, umeandika kuanzisha biashara ya mabilioni ya fedha, umeandika mtaji wako ukue kwa mabilioni ya fedha, lakini neema ya Bwana isipokuwa juu yako, uwe na hakika kwamba hayo maono yatakujeruhi. Lakini Bwana akiwa pamoja na wewe, akikupa maelekezo ya kwamba shika mkia wa nyoka, hakikisha unaushika. Akikwambia anza hiyo biashara, usijiulize na anzaje anzaje, wewe anza. Mungu anajua mwenyewe mahali ambapo atakuletea huo mtaji wa kuanzisha hiyo biashara. Anachohitaji ni hatua ya kwako. Mungu hajawahi kutembea na watu waoga waoga kwenye maisha hata siku moja. Hajawahi kutembea kwenye maisha na watu waoga hata siku moja. Lazima uwe mtu jasiri, na ndio maana alisema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio watu legelege hata siku moja. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lakini alisema pia anayetaka kunifuata, anayetaka kutimiza maono yake, ajikane mwenyewe, abebe msalaba alafu anifuate. Maana yake kubeba msalaba sio kazi nyepesi. Hiyo watu wavivu hawataipenda. 2024 usipobeba huo msalaba wayo maono uliyoyaandika, sahau kuhusu kufanikiwa. Maono uliyoyaandika ni msalaba wako wa 2024. Hakikisha unapotimiza kusudi lako la kuwepo, unaondoka nayo maono yako ulionayo.